Tunaingia hali kwa kweli ilikuwa tete zaidi ya hapa tulipo sasa, lakini tulikajitahidi kufanya ushirikiano wa kuzichonga, kuzikarabati na kwenye maeneo mengine, ili kuona kwamba tunawezaje kuondoa tatizo. Tunatambua tatizo, utatuzi wake na namna tunavyoweza kuliondoa. Lakini kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani Tumike Jabiri Maliro, Bona Kamoli, tayari hii barabara yetu kutoka Kimara Bonyokwa mpaka Kinyerezi, mkandarasi ameshakabidhiwa na hatua kadha wa kadha zinaendelea. Pale karibu na Magoza tulibakisha kilomita 1.2. Kilomita mita 400 tayari, mita 350 ndio hizo zinakamilishwa. Zikikamilishwa hiyo kinaanza kingine kuja mpaka hapa. Kwa ramani itakwenda kusomeka mpaka hapa Bonyokwa, itaungana na hii kutoka huko. Kwa hiyo mambo yanakwenda kubadilika katika viwango vya juu. Usiseme hayafanyiki, yanafanyika, yanaendelea kufanyika na yatafanyika, kwa sababu tayari mambo yameshaiva. Chakula kishaiva jikoni, lazima mama akilete sebuleni kiweze kuliwa. Kuna barabara ya kutoka hapa Masia kwenda Kanada, Kanada Bampya, imezungumzwa sana sana sana, lakini sasa kwa mujibu wa taarifa za Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, hii barabara imepata mradi wa DMDP. Itajengwa kwa kiwango cha lami, itawekwa mitaro pamoja na mataa. Kutoka hapa Kanada mpaka Baa Mpya ina kilomita 2.7. Michakato inaendelea ili kazi iendelee kuanza. Subira yavuta heri. Mwaka jana tulikuwa upande wa michezo. Upande wa michezo mbunge wetu Bona Ladislaus Kamoli ameweza kuandaa mashindano ya Bona Segerea Cup yaliyoshirikisha mitaa 61, timu 64. Yaliendeshwa hayo mashindano na timu yetu ya mtaa wa Bonyokwa ikawa mshindi wa mashindano hayo kutoka timu 64 mpaka tunaenda kuwa timu kinara. Kwa hiyo kwenye michezo nako tumeweza kufanya vizuri, lakini tumeweza kuzitambua timu nyingi na tumeweza kuzishauri timu nyingi waweze kutoka katika hali ya kawaida waweze kusajili. Ukisajili mnatambuliwa. Tunashukuru sasa hivi jitihada hizo na maoni hayo. Iko timu inaitwa Samawati Academy ikiwa chini ya Mwema, tayari nao wameshapata usajili na sasa hivi wanashiriki ligi daraja la tatu. Tuendelee kuishika mkono na kuisapoti.